Bismillahi rahmani rahim. Ndugu yetu anauliza swali lake, mimi ni mjamzito. Anasema yeye ni mjamzito na nilipomaliza tu Ramadhani nikabeba mimba. Hapa haijafahamika swali lako, yaani wewe ni mjamzito na ilipomalizika Ramadhani ukabeba mimba, vipi hii inakuwa? Wewe ni mjamzito khalas, kishajulikana ni mjamzito, una mimba, lakini swali, na nilipomaliza tu Ramadhani nikabeba mimba, je, hiyo ni mimba nyingine au vipi? Ala kulli hal, tutajibu swali kulingana na makusudio uliyoyakusudia. Na huku nadaiwa Ramadhani, na tangu siku niliyobeba mimba na umwa na makadirio ya kujifungua ni Rajabu Ramadhani, ni Rajabu Ramadhani itanikuta nikiwa sijalipa, je, nifanye nini? Aljawabu katika swali lako hili ambalo kuwa umeliuliza, kwanza tufahamu ya kuwa mwanamke anapokuwa mjamzito hali zao zinatofautiana. Kuna wale ambao kuwa wanakuwa ni wajawazito, lakini hali zao zinakuwa kawaida mpaka watakapokaribia labda kwenye miezi ya mbeleni, yani ile mimba itakapokuwa kubwa. Na kuna wale ambao kuwa wakibeba tu ujauzito hali zao zinabadilika moja kwa moja, wanakuwa ni wao ni wakuumwa, ni wakutapika na hali kama hizo. Kwa hivyo ikiwa hali yako ulionayo ya ujauzito haikuruhusu kufunga, sababu wanasema almar'u tabibu nafsi, mtu ni mwenyewe anajitibu, anajiangalia ni hali hii. Sababu hata wanawachuoni tukiangalia wameyagawa maradhi katika hali, yani sio katika kila hali mtu anaruhusiwa kutokufunga. Kuna hali anakuwa ni haramu kufunga na kuna hali ya maradhi anakuwa ni yani akifunga sawa na asipofunga hatakuwa na kosa. Na kuna hali ya kuumwa, yani maradhi, inakuwa kwake ni wajibu kufunga, kwa sababu inakuwa ni maradhi ambayo kuwa kikawaida hayaathiri katika kufunga tayari. Kwa hivyo ikiwa hali yako ni katika hali ya kawaida, unatahamali kufunga, kuweza kulipa Ramadhani hata kama si kwa kuzifuatisha, yani kulipa zote kwa mfululizo, yani ukafunga siku moja siku moja ukaacha, au ukafunga siku mbili siku moja ukaacha, au siku mbili ukaacha kisha moja ukaendelea. Ikiwa utakuwa unaweza kufanya hivyo, basi ni aula ufanye hivyo ili umalize deni lako la Ramadhani kabla haijaingia Ramadhani nyingine. La kama itakuwa hauwezi kabisa, kiasi ambacho kwa ukifunga funga inakudhuru, unapata yani hali ambayo kuwa haistahamiliki, na miezi yako ya kuifunga ni kama ndio umesema ni Rajabu, si ndio? Kwa hivyo Rajabu utakapojifungua, taban ima itakuwa ni mwisho, ima itakuwa ni katikati, lakini kuna Shaabani mzima inakuja mbeleni. Kwa hivyo Shaabani pia ni mwezi wa kulipa Ramadhani tayari, lakini utakuwa katika hali ya kunyonyesha. Kwa hivyo vile vile tutazungumzia hali hii ya kunyonyesha. Wako wanawake katika kipindi cha kunyonyesha wanakuwa na siha zao na nguvu zao, na hata akinyonyesha akifunga atakuwa haathiriki yeye wala haathiriki mtoto wake. Kwa hivyo ikiwa hali ni hiyo, basi itakuwajibikia ulipe kabla ya kuingia Ramadhani. Ikiwa wewe mwenyewe hudhuriki wala mtoto wako hatudhurika, basi itakuwajibikia ulipe kabla haijaingia Ramadhani. Ama ikiwa wewe utadhurika utakapolipa au mtoto wako atadhurika utakapokuwa umefunga, basi pia katika hali hii itakuwa ni udhuru huu ambao utakufanya wewe sasa pia kipindi hichi usilipe, ile ikiwa utakuwa unaweza kulipa siku moja siku moja ukala, au siku mbili siku mbili ukala, basi pia itakubalika kutokana na udhuru kama huo. Lakini ikiwa yote hayakuwezekana hayo, basi itakuwa wewe una udhuru wa kisheria. Pale utakapokuja kupata uwezo wa kulipa, utalipa funga za Ramadhani iliyopita na Ramadhani hiyo ambayo itakuja, kama utaweza kuifunga khair, kama ukuweza basi pia utakuja kulipa na hutotoa kafara kutokana, yani fidia ile ya kuchelewesha kulipa, kwa sababu utakuwa uko katika udhuru wa kisheria. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.